إلى عرفات سنمضي غدا.
إلى عرفات سنمضي غدا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaim bihuquqillah ma dhaqat illa wafarajaha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema alotufadhili sisi Bani Adam ni kule kutuumba na kututegua katika maumbile yetu ipatikane khalqul insan. Hakuna daraja kubwa katika kuumba baina maumbile yote aliyoumba Mwenyezi Mungu makhluqat, lakini sisi akatufanya ni Bani Adam. Bani Adam ni watu wakubwa, na yatokana na amri ya Mwenyezi Mungu kuwa sisi tuwe ni watu na maumbile yetu matukufu kushinda viumbe wote. Laqad khalaqna al-insan fi ahsani taqwim. Mwanadamu lazima ashukuru kuwa ameumbwa kwa shikli albadi', umbo zuri, maumbile ambayo yaliyokamilika. Ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkabak. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akamsawiri kwa kumpa sura mzuri, akamuumba maumbile ya sawasawa, akampa sura ambazo ni tofauti na mwingine, na akamfadhili kumpa ilmu. Hakuna kitu kikubwa ambao sisi ni tamizi kupambanukana zaidi kama ilmu, na baada ya ilmu akampa akili, akili yenye kumuongoza na kumpeleka kufahamu kuishi katika hii dunia, sababu sisi tumeletwa ulimwenguni tuwe tuitumia dunia kwa namna atakavyo Mwenyezi Mungu, na katika miongoni mwa hayo ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu ila waweze kuniabudu. Na sisi tulipokuwa tumekalifishwa na sheria kwa ibada, na ibada zikawekwa na Mwenyezi Mungu kwa ulimi wa Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kulekea katika uongofu na uongozi autakao Mwenyezi Mungu. Na katika neema ni mambo tuliyopoa. Tumepoa mambo tofauti tofauti, swala, tumepoa saumu, tumepoa zaka, tumepoa hija, na tumepoa mafungu mengi ya Uislamu, jihadi na kadhalika. Lakini kitu ambacho yataka mwanadamu anavyoishi katika ibada ni aelewe siku zote, asiwe na matatizo ya mambo ambayo siku zote yeye ayaabudu kwa amri ya Mwenyezi Mungu, afuata kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ni ajabu mtu awe auliza Idi ni lini? Arafa ni lini? Arafa ni ngapi? Uislamu utamuonesha kana kwamba bado huyu mtu hajauelewa, na Uislamu umeshamfahamisha. Mtu akiuliza Arafa ni ngapi, ni suala ambayo gharib tena ya kustajabiwa, ajib kwa mtu kama huyu ambaye kuuliza suala uko ndani ya Uislamu, pengine amefika miaka 80 au kama uko chini miaka 60 au mpaka 50, awe mpaka sasa ataka kuuliza Arafa ni lini au Arafa ni ngapi au sisi tuna Arafa huku. Masala kama haya hayafai kwa mtu ambaye ameishi katika Miaka yataka mtu mgeni, pengine ni mtu alislimu karibu, pengine ni mtu alikuwa uko mbali na ulama, au ni mtu uko mbali hakuishi na mahala pa kusikia ilmu zikitolewa. Lakini alhamdulillah, ulimwengu wetu ambao kila kitu kimewekwa karibu na wasaili zote ziko, wasaili za kukufanya ufahamu dini yako uelewe. Lakini kwa ufupi, watu huenda kujitatiza na hakuna matatizo. Siku zote ukiambiwa Arafa, pajulikana tu Arafa mahala maalumu na yamhusu nani, wakati ambao kwamba ikiwa ni ashru Dhulhijja, ni ule ambao kwamba alokusudia yeye uko katika manasikul haji, ni haji, uko katika ibada ya hija, huyo ndio ataangalia ule mwezi 9 ni lini uliandama mpaka kufika 9 na 10 awe ni mwenye kutoa Idi. Sababu sisi Uislamu wetu tumewekewa kwa nyakati na al-ahilla zote zinazoonesha ni kwa sababu sisi yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal hajj. Bila shaka kila kinachokwenda huenda kwa miezi. Makadirio ya kuandama mwezi ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, ima uwe ni 9 wa 20 ama ni 30. Hapo ndio mahali patapoangaliwa, na suala isiulizwe ni lini hija, ni lini Arafa, lini Idi, ni lini umeandama mwezi, ndio suala. Mtu aulize mwezi umeonekana lini, na ndio kaambiwa sisi tuangalie mwezi na tushuhudie mwezi tupate kufunga. Sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, kule kuona ule mwezi sisi ndio tutakuwa tumeshika hisabu. Na Qur'ani imetuambia kwenye mfungo tatu tulionao, walfajri wa layalin ashri. Wa layalin ashri huwezi kupata 10 ila upate moja. Kwa sababu hini hakuna matatizo mtu kuuliza Idi ni lini, au pengine mtu aulize Arafa ni ngapi, nani alikwambia Arafa ni ngapi, au Idi ni tarehe 10, haina masala. Yataka Muislamu siku zote uhakikishe kuwa Idi yako ya mfungo tatu ni tarehe 10 na kufunga Arafa ni tarehe 9, tasiu min Dhilhijja. Hadithi ya Mtume Muhammad haikutwambia tasiu min Dhilhijja kwa kuwa labda ndio siku ya ukufi, la, yaumu uquf ni mbali, kusimama ni masala mbali ya ukufi Arafa, na saumu ni masala mbali. Kwa sababu hini hatuhitaji sisi kuuliza Idi, twahitajia labda tuulize mwezi umeandama kuandama, tushike hisabu, na sio mwezi hunu tu, la, tushike miezi yote, kwa sababu kuna ida. Wale wanawake wanaofiliwa na ume zao hufuata ida, na wale ambao kwamba wanaoatwa kwa talaka rajia wataka mambo ya ida, na yote ni hisabu. Kuna wale wenye kufiliwa miezi 4 na siku 10, ni hisabu ya kujua mwezi umeandama lini. Ni ule mtu ambaye kwamba ameingiliwa na ada yake ya damu, nifasi, haidhi, atashika hisabu. Ala kulli hal, sisi twenda kwa hisabu ya miezi, na hakuna kusema kwa lazima mwezi ukionekana Saudia au ufuasi uko Saudia au wengine ukuambia masala ya ajabu zaidi. Kwani sisi tuna Arafa? Arafa iko huko bwana, sisi tuwashangilia. Tuwashangilia kwa nini? Walioko hija na wale walioko Arafa, waliosimama kwenye uwanja wa Arafa, kwanza wao hawana saumu. Hata tutawashangilia vipi? Tutashirikiana nao na vipi? Wao hawafungi na ni makosa kufunga, bali wao watakawale. Vile vile hawao hawana Idi, wataswali wapi Idi? Na wao katika shughuli za manasikul hajj. Wakadhalika hawana dhabhi, hawana kutinda siku ile kama sisi tunavyotinda huku kwa kudhahi. Wao ni kutinda kwa manasikul hajj, wana hadi yao ambao kwamba ni ya kushikana na ibada. Kwa hivyo sisi na watu walioko hija Hatushirikiani kwa chochote, si kwa Idi. Wao hawana Idi, na ukitaka kuona waulize waliokwenda hija, watakwambia hata hawana habari. Wengine kwambia hata hatujui kamwe kama leo ni Idi. Na wao hawana saumu, sababu wao katika kula. Wakadhalika hawana kutinda kama kudhahi, hawana wao kitinda, wametindia kwa sababu ya manasikul hajj. Napenda Waislamu mashakil namna hini tuweze kuondoka nayo katika fikira zetu, isiwe kila mwaka au kila wakati au kila ikifikia katika mwezi kama hunu tuulize, jamaa, lini sasa ni kufuata huko bwana, Arafa itakuwa ni lini, au sisi tutafunga na wapi? La, kitu ambao nakupa naswaha na nakupa ulekeo ambao utaushikilia siku zote ni mwezi 9 ndio siku ya Arafa. Na ukitaka kupata tahqiq, angalia mwezi wako uliouona, ule mwezi uliouona uhesabu mpaka siku 9, hiyo ni siku utajua ndio siku ya kufunga, na tarehe 10 itakuwa ndio siku ya Idi. Na ukitaka kutoa wasiwasi kabisa, funga zile siku 9. Mtume salama alikifunga hizi siku 9, zifunge ndio utapata hisabu kuanzia siku ya kwanza mwezi kuonekana mpaka siku ya 9, siku ya 10 utaamka, utajua ni siku ya Idi na ni siku ambayo haikutatizi wala haikupi wasiwasi tena, na utaelewa kwamba mimi sina mushkili katika dini. Dini ya Uislamu haina mushkili wala haina matatizo. Ni dini ambayo iliyopangika, ni dini iliyowekwa kimipango ya Mwenyezi Mungu na kufuatana na maamrisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hii ni muhimu sana Muislamu awe siku zote aelewe afuata kitu gani, asiulize masala ambayo ya kukaririka kila siku, Arafa ni lini, wala usiseme la, sababu ulimwengu wote ni sawasawa tu. La, ulimwengu si sawasawa, ulimwengu una tofauti. Wengine wako katika mtana sahi, wengine wako ndani ya usiku, wengine wako katika alfajiri, wengine wako karibu na alfajiri, wengine wako saa 6 jua la mtana la saa 6. Kwa sababu hii huwezi kusema ulimwengu ni sampuli moja, na wengine watauona mwezi na wengine bado hawaingiliwa na wakati wa kuona mwezi itakuwa siku ya pili, kulingana na zigawanyo za ulimwengu. Ulimwengu umegawanyika kwa matwali mbalimbali ambayo hata ukijaribu kufanya wahda ili labda wazengia wahda, lakini katika wahda matwali huwezi, katika matwali ya mwezi hata ukajaribu kufanya, sababu wewe waitakidi sahihi uko katika wakati wa kuangalia mwezi, mwingine sasa uko ndani ya alfajiri, mwingine jua la zama, mwingine sasa uko saa 6 ya mtana. Ala kulli hal, risala hii naituma iwe ni risalatun alamia, risala ambayo ndani yake iwe ina itiadh na ina tadabbur na ina tadhakkur na ina uongozi wa ambao kwamba irshadat zenye kukupa zile ndia ambazo mpaka wewe Muislamu ukiishi uishi huna wasiwasi ya dini yako. Usitatizike kawa ni mgeni katika dini. Dini ilikuwa mpya, lakini Uislamu ukaondosha kwa kutia elimu na kutia uongozi na uongofu. Na wakati wote ni lazima uhakikishe mimi ni Muislamu naishi bila ya matatizo ya ibada zangu zote, kwa swala, kwa saumu, kwa hija, kwa zaka, kwa masala yanayokupata ya talaka, masala ya bei, zote zijue. Muislamu yafaa ajue tu zote ili atoe mashakili katika dini. Kwa hiyo ni ujumbe na utuma hunu kwa sababu ya al-asila, masala yamekuwa mengi ya pengine watu wamezoea kuwatoa watu katika ile fikira na mawazo, na wala usishtuke kwa matangazo, hata ikatangazwa na nani. Nasaha yangu, usiangalie matangazo. Sisi ukasikia nyinyi mfuata Chief Kadhi, nyinyi mfuata, la, sisi hatumfuati Chief Kadhi, sisi tuwafuata Chief Kadhi ambaye Atakuwa amekwenda mwendo wa sawa kulingana na mwezi, kwa sababu hini ametutangazia mwezi na ule mwezi tumeushuhudia, tumeuona, tutamtii na tutamfuata, sababu ameingia katika pale mahala anapotaka Mwenyezi Mungu. Sumu li Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Na huyo huyo Chief Kadhi lau pengine hakuona au ametatizika, fa in ghumma alaikum fa akmilu al-iddata 30. Tumekwamba kama kumeingiliwa na mawingu, hamuoni, giza, mivua, basi kamilisheni siku 30. Kwa sababu hini watu wasitoe fikra kwa kuwa labda kumpotosha Chief Kadhi au kumtia ila Chief Kadhi. La, Chief Kadhi hatangazi peke yake. Chief Kadhi yeye pia akaa na wafdu, akaa na watu, akaa na ushauri, akaa kungojea mwezi, akaa kuulizia wapi umeonekana, na hawezi kutangaza kiholela. Lazima ahakikishe ule mwezi umeonekana kweli na ushahidi ni wa kweli na walioona ni hakika. Lakini alhamdulillah, tushukuru wengi wengi wa Kenya na wa Tanzania na Uganda, East Africa takriban, Sharqi Afrika na sehemu nyingi na sehemu nyingi zimefahamu kwa kuwa sisi hatuwajibiki, si lazima kufuata mwezi wa kutoka Saudia. Wao wakiwa wameuona ahlan wa sahlan, ni shauri yao, wao watafuata sababu yao. Lakini na mara nyingi Saudia mwida usema tumekosea, mwida huwatolea watu wake kafara, mwida tumewawalipia watu, mwida huomba msamaha. Ala kulli hali, miezi mingapi watu wamefungishwa kimakosa na wamefungua kimakosa na wameswali Idi ilhali ya kuwa si wakati wa Idi, ni wakati wa Ramadhani, na wamekula wakati wa Idi kumbe ni Ramadhani. Basi ala kulli hal, lazima tuwe na msimamo wa hivi hivi, tufuate Quran wal fajri wa layalin ashri, tufuate hadithi ya Mtume Muhammad sallam, kwa kuwa mwezi wa mfungo tatu ni siku 10 zitimie. Siku ya kuwa ni ya kufunga ni tasiu min Dhulhijja, siku ya mwezi 9. Insha Allah taala, nataraji ujumbe hunu na kila mwenye kuusikia na kila mwenye kuupokea apeleke na asambaze kwa wengine, ili tuweze kuswali siku zote bila mushkil, bila kuuliza mtu, na tuiweke nafasi yetu hini kuwa ni mwezi 9 ni siku ya kufunga na mwezi 10 ni siku ya kuswali Idi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.